Yohana hiyo hiyo 11 na mstari wa 44, neno la Mungu linasema, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Ndio. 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 Ndio.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro, taratibu ya kumfufua Lazaro imekwisha kufanyika. Yesu ameshamfufua tayari Lazaro. Lazaro ameshaitwa na Yesu na ametoka nje ya kaburi. Lazaro amesimama, lakini bado Lazaro pamoja na kwamba amesimama, pamoja na kwamba amefufuka, ziko sanda zimemzinga, ziko sanda zimemzingia kuanzia chini mpaka juu. Kwa pamoja na kusimama, lakini hawezi kuchukua hatua. Pamoja na kusimama, hawezi kufanya lolote. Yesu anasema ni kweli nimerudisha uhai wake, ni kweli nimemfufua Lazaro, lakini ili aweze kutembea, ili aweze kuziendea baraka zake, ili aweze kumtangaza Kristo, ili aweze kufanikiwa, ni lazima atembee. Lakini hawezi kutembea kwa sababu bado amefungwa sana. Hawezi kutembea kwa sababu bado tabia za mwili zimekufunga. Hawezi kutembea kwa sababu sanda ya kutokutoa imekufunga. Hawezi kutembea kwa sababu sanda ya kutumikia miungu ya babu zako bado imefungwa nazo. Yesu akasema kweli Lazaro ametoka kaburini, lakini mfungueni hizo sanda ili aweze kutembea, mfungueni hizo sanda ili aweze kuziendea baraka za kwake. Hey.
Haleluya. Haleluya.
Kumbe kuokoka peke yake hakusaidii kumruhusu Mungu aje auishe mambo yako yaliyokufa. Unaweza ukawa umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukawa unasimama na uhubiri kama Nyirenda. Unaweza ukawa unasimama unaimba kama Nyirenda, lakini haipaswi kuziendea baraka zako. Kumbe inatakiwa uzifiche tabia zako za zamani ambazo umetoka nazo duniani. Au ufiche roho ya kutokutoa, ufiche roho ya kuamini Mungu, ufiche roho ya kuogopa wachawi. Ndipo ambapo utakuwa sawasawa na Lazaro ambaye tayari alikwisha kuuishwa, uhai wake umekwisha kurudi, lakini bado alikuwa na sana. Umekwisha kuokoka ni kweli, umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana ni mwinjilisti mzuri unahubiri, lakini ziko tabia za mwili ambazo umeshindwa kuziacha.
Amen. Haleluya.
Nampenda huyo Yesu mpaka naogopa.
Amen.
Nampenda huyo Yesu mpaka natetemeka, kwa sababu hakuna alichokificha. Ili tubarikiwe, hakuna alichokificha. Ina maana mambo yote yanayotupasa kufanya ili tuweze kubarikiwa ameweka wazi. Tulijifunza siku ya Jumanne, tukasema ipo nguvu ambayo itakuja kwako kwa nguvu kukutoa kwenye changamoto ulio nayo. Lakini tukajifunza Ijumaa, tukasema pamoja na kuja ile nguvu, lakini Mungu atakwenda kukupigania na kukushindia dhidi ya maadui zako endapo utamlingana na kuanza kutembea kwenye kanuni za kwake.
Amen.
Lakini leo tunajifunza kitu kimoja. Ni kweli Mungu ametupigania. Wachawi wamekaa chini, wanatetemeka watakapotuona, waganga wanabadili njia, wanafiki wanakaa pembeni na sisi, waambia hawawezi tena kutufuata. Lakini bado kuna vitu vyetu vimebaki duniani, lakini bado kuna baraka zetu zimebaki duniani. Tunatakiwa tumwambie Mungu sasa, uisha uchumi wetu uliokufa, uisha baraka zetu zilizokufa, uisha ndoa zetu zilizokufa, uisha afya zetu ambazo zimekufa. Inawezekana ukajikuta unakaa, lakini afya yako ishakufa muda. Umeokoka ni kweli, lakini ndoa yako ishakufa muda. Wako watu ni walokole, wamemkiri Yesu kisawasawa, lakini wanalala vitanda tofauti. Ni kwa sababu ndoa zao zimekufa.